Promover TV, a home of testimonies.
Sura ya 100 mstari wa kwanza. Na katika siku hizo baba watauawa pamoja na wanazao, na ndugu pamoja na watu wengine watauawa, kuanguka katika mauti, hata wanatiririka kama mkondo kutoka kwa damu yao. Mstari wa pili. Kwa maana mtu hata unyoosha mkono wake kwa wanawe na wana wa wanawe kwa rehema, ili kuwaua, wala mkosaji hata unyoosha mkono wake kwa nduguye mwenye heshima. Kuanzia alfajiri hadi machweo watauana wao kwa wao. Mstari wa tatu. Na farasi atakwenda kifuani mwake katika damu ya wakosaji, na gari kukokotwa litazama hadi kimo chake. Mstari wa 4. Na siku hizo malaika watakuja mahali pasiri, na watawakusanya wote waliosaidia dhambi mahali pamoja, na aliye juu atasimama siku hiyo ili kutoa hukumu kuu juu ya wakosaji wote. Mstari wa 5. Lakini juu ya wote wenye haki na watakatifu wote ataweka malaika watakatifu kuwa walinzi wao kama mboni ya jicho, hata uovu na dhambi zote zitakapotimizwa. Na hata kama usingizi mtakatifu hulala kwa muda mrefu, hakuna kitu cha kuogopa. Mstari wa 6. Na wenye hekima miongoni mwa wanadamu wataona ukweli, na wana wa wana wa dunia wataelewa maneno yote ya kitabu hiki, na kujua kwamba utajiri wao hautaweza kuwaokoa katika kupinduliwa kwa dhambi zao. Mstari wa 7. Ole wenu ninyi wakosefu, ikiwa ninyi wasumbueni wenye haki katika siku ya uchungu mwingi na kuwateketeza kwa moto, utalipwa sawasawa na kazi yako. Ole wao walio na moyo mgumu, wanatazamia kupanga uovu. Hofu itakuja juu yako, wala hapana wa kukuokoa. Mstari wa 9. Ole wenu ninyi wenye dhambi, kwa sababu kwa ajili ya maneno ya vinywa vyenu na kwa ajili ya matendo ya mikono yenu mliyoyafanya, ninyi mtendao uovu mtateketea katika dimbwi la moto uwakao. Mstari wa 10. Na sasa jueni kwamba malaika watatafuta matendo yenu mbinguni, kwa jua na mwezi na nyota, kwa ajili ya dhambi zenu, kwa sababu mnahukumu juu ya ardhi, juu ya watu wema. Mstari wa 11. Naye atawaita washuhudie juu yenu kila mawingu na ukungu na umande na mvua, na je, hawatafikiria dhambi zenu? Mstari wa 12. Basi sasa toeni zawadi kwa mvua, isije ikawazuia isiwanyeshee, au umande utakapopokea dhahabu au fedha kutoka kwenu. Mstari wa 13. Barafu na theluji na ubaridi wao zitakaposhuka juu yenu, na pepo zote za theluji na mapigo yao yote, katika siku hizo hamtaweza kusimama mbele yao. Sura ya 101 mstari wa kwanza. Ziangalieni mbingu, nyinyi nyote wana wa mbinguni, na matendo yote yake aliye juu. Mcheni, wala msifanye uovu mbele zake. Atakapofunga madirisha ya mbinguni na kuzuia mvua na umande kushuka juu ya nchi kwa ajili yako, utafanya nini basi? Mstari wa 3. Na atakapotuma hasira yake juu yenu na juu ya matendo yenu yote, hamwezi kumwomba, kwa sababu mmenena juu ya uadilifu wake kwa majivuno na ujasiri, haitakuwa na amani.
Mstari wa 4. Na hauwaoni wafalme wa merikebu, jinsi merikebu zao zilivyopitiwa na mawimbi na kutetemeka mbele ya pepo na kuhangaika? Mstari wa 5. Kwa hiyo wanaogopa, kwa sababu hazina zao zote njema huingia baharini pamoja nao, na kufadhaika katika bahari nyoyo zao, ili bahari iwameze na kuangamiza humo. Mstari wa 6. Je, bahari yote na maji yake yote na miondoko yake yote si kazi ya aliye juu zaidi? Na je, hukuwekea mipaka matendo yake na kuifunga yote katika mchanga? Mstari wa 7. Hukauka kwa vitisho vyake na kuogopa, na samaki wake wote hufa, na vyote vilivyomo ndani yake. Na wewe wenye dhambi walio duniani humwogopi? Mstari wa 8. Kwani hakuziumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake? Na ni nani aliyewapa wote watendao juu ya nchi na wa baharini ufahamu wa hekima? Mstari wa 9. Je, wafalme wa melikebu hawaogopi bahari? Lakini wakosefu hawamwogopi aliye juu? Sura ya 102 mstari wa 1. Na katika siku hizo atakapokuleteeni moto mkali, mtakimbia, na wapi mtajiokoa? Na atakapokuleteeni neno lake, je, na mtafadhaika na kuwa na hofu? Mstari wa 2. Na mianga yote itatetemeka kwa hofu kuu, na dunia yote itatetemeka na kutetemeka. Mstari wa 3. Na malaika wote watazitimiza amri zao, na watatamani kujificha mbele zake wenye utukufu mkubwa, na wana wa dunia watajificha, kutetemeka na kutikisika, na ninyi wenye dhambi mmelaaniwa milele, wala hamtakuwa na amani. Mstari wa 4. Msiogope enyi nafsi za wenye haki, na itumainieni siku ya kufa kwenu kwa haki. Mstari wa 5. Wala msihuzunike kwa kuwa roho zenu zinashuka kuzimu katika dhiki nyingi na maombolezo na huzuni, kwa kuwa miili yenu haikupata kuwa wema maishani mwenu kama wakosefu, na siku ya laana na adhabu. Mstari wa 6. Na mkifa wakose kusema juu yenu, kama tunavyokufa watu wema, wana faida gani katika vitendo vyao? Mstari wa 7. Tazama, kama sisi wamekufa katika wasiwasi na gizani, na wana faida gani juu yetu? Kuanzia sasa tuko sawa. Mstari wa 8. Na watapokea nini na wataona nini milele? Kwani tazama, wao pia wamekufa, na kuanzia sasa hadi milele hawaoni nuru. Mstari wa 9. Nawaambia ninyi wenye dhambi, yatosha kwenu kula na kunywa, na kumfanya mtu kuwa uchi, na kuiba na kutenda dhambi, na kupata mali na kuona siku njema. Mstari wa 10. Je, umewaona wenye haki jinsi mwisho wao ulivyokuwa amani? Kwa sababu hapata kuwa na dhuluma ndani yao hata siku ya kufa kwao. Mstari wa 11. Nao waliangamizwa na kuwa kana kwamba hawakuwapo, na nafsi zao zilishuka kuzimu katika taabu. Sura ya 103 mstari wa 1. Na sasa nakuapia wewe mwenye haki, kwa utukufu wake mkuu na heshima yake na ufalme wake, utukufu na ukuu wake, na kuapia. Naijua siri hii, nimeisoma. Mstari wa 2. Naijua siri hii, Na nimeisoma katika mbao za mbinguni, na kukiona kitabu cha watakatifu, na kupata imeandikwa humo na kuandikwa kwa habari yao. Mstari wa 3, ya kuwa wema wote na furaha na heshima zimetayarishwa kwa ajili yao, na zimeandikwa kwa ajili ya roho za wale waliokufa katika haki. Nawe umepewa mema mengi kama malipo ya jasho lako, na kwamba fungu lako ni jema kuliko fungu la walio hai. Mstari wa 4, nafsi zenu zitaishi ninyi mliokufa katika haki, na roho zenu zitashangilia na kushangilia, na kumbukumbu lao litakuwa mbele ya uso mkuu kwa vizazi vyote vya milele. Na sasa msiogope aibu yao. Mstari wa 5, ole wenu wenye dhambi, ikiwa ninyi kufa katika dhambi zako, na wale walio kama wewe wanasema juu yako, heri wao wenye dhambi wameona siku zao zote. Mstari wa 6, na sasa wamekufa kwa bahati nzuri na mali, na hawajaona taabu au mauaji maishani mwao. Katika utukufu wamekufa, na hukumu haijapitishwa juu yao katika maisha yao. Mstari wa 7, je, unajua ya kuwa roho zao zitashushwa kuzimu, na itakuwa mbaya kwao, na taabu yao itakuwa nyingi? Mstari wa 8, na katika giza na taabu, katika mwali wa moto, roho zao zitawaka katika ile hukumu kuu, na hukumu kuu itakuwa kwa vizazi vyote hata milele. Ole wako, kwa maana hautakuwa na amani. Mstari wa 9, usiwaambie wenye haki na wema walio katika maisha, siku za uhitaji wetu tumestahimili taabu, na tumeona haja zote, na tumekutana na maovu mengi, na tumejeruhiwa na kupungua, na roho yetu imekuwa ndogo. Mstari wa 10, tumeangamizwa, wala hapana wa kutusaidia. Kwa neno, kwa tendo tulikuwa hatuwezi, wala hatukufanikiwa chochote. Tuliteswa na kuangamizwa, na hatukutumainia kuona maisha siku baada ya siku. Mstari wa 11, tulitumainia kuwa kichwa na tulikuwa mkia. Tulifanya kazi kupita kiasi na hatukupata faida kwa kazi yetu. Tukawa chakula cha wakosefu, na mdhalimu akaweka nira yao nzito juu yetu. Mstari wa 12, wale waliotuchukia na waliotupiga wakawa watawala wetu, na tukainamisha shingo zetu kwa wanaotuchukia, wala hawakutuhurumia. Mstari wa 13, nasi tulitaka kuondoka kwao ili kukimbia na kupumzika, lakini hatukupata wapi kukimbia na kujiokoa kutoka kwao. Mstari wa 14, tuliwalalamikia watawala katika taabu zetu na katika maumivu yetu juu ya wale waliotutafuna, lakini hawakutusikiliza kilio chetu na hawakutaka kusikia sauti yetu. Mstari wa 15, na wakawasaidia wale waliotuibia na kula, na wale waliotupunguza, na wakafanya siri dhuluma yao, ili wasituondolee nira yao, bali walitula na kututawanya na kutuua, na walificha mauaji yetu, na hawakufikiria kwamba walikuwa wameinua mikono yao dhidi yetu. Sura ya 104 mstari wa kwanza. Na hapa kwenu, enyi wenye haki, ya kwamba malaika mbinguni watakuwa na kumbukumbu juu yenu kwa wema mbele ya utukufu wake mkuu. Majina yenu yataandikwa mbele ya utukufu wake aliye mkuu. Mstari wa pili. Tumaini Kwa kuwa hapo kwanza mlifedheheshwa katika uovu na uhitaji, lakini sasa mtang'aa kama mianga ya mbinguni, na mtaonekana, na milango ya mbinguni itafunguliwa kwenu. Mstari wa 3, naendelea kulia upate hukumu itaonekana kwako, kwa maana tabu yako yote italipizwa kisasi juu ya watawala na juu ya wale wote wanaowasaidia wale waliokuonea. Tumaini, wala msiache tumaini lenu, kwa maana mtakuwa na furaha kuu kama malaika wa mbinguni. Mstari wa 5, kwa kuwa hayo yatakuwa yenu, hamtajificha siku ya hukumu kuu, na ninyi hawataonekana kuwa wenye dhambi, na hukumu ya milele itakuwa mbali nanyi kwa vizazi vyote vya ulimwengu. Mstari wa 6, na sasa usiogope, wewe mwadilifu, unapowaona wakosefu wakijitia nguvu na kufurahi matamanio yao, wala usishirikiane nao, bali jitengeni na udhalimu wao, kwa maana mtakuwa washirika wa majeshi ya mbinguni. Mstari wa 7, enyi wenye dhambi, ingawa ninyi sema hamuwezi kuichunguza, na dhambi zetu zote hazikuandikwa, bado wataendelea kuandika dhambi zako kila siku. Mstari wa 8, na sasa nakuonyesha ya kwamba nuru na giza, mchana na usiku, zinaona dhambi zako zote. Mstari wa 9, msiwe wachafu mioyoni mwenu, na msiseme uongo, maana msibadili maneno ya uadilifu, na msiseme uongo maneno ya mtakatifu na mkuu, na msivitukuze sanamu zenu, kwa maana uongo wako wote na uovu wako wote hautakuwa kwako kwa kuhesabiwa haki, bali kwa dhambi kubwa. Mstari wa 10, na sasa najua siri hii, kwamba maneno ya unyoofu yatabadilishwa, na wenye dhambi wengi wataasi, watasema maneno maovu, watasema uongo, na kufanya kazi kubwa, na kuandika vitabu kuhusu maneno yao. Mstari wa 11, lakini watakapoyaandika maneno yangu yote katika haki, katika wao lugha, na hazibadiliki au kufupisha neno lolote katika maneno yangu, bali yaandike yote kwa unyofu, yote niliyoyashuhudia kwa ajili yao. Mstari wa 12, kisha najua fumbo lingine, kwamba vitabu vitapewa wenye haki na wenye hekima kwa furaha na uongofu na kwa mengi hekima. Mstari wa 13, na watapewa vitabu na wataviamini na watavifurahia, na kisha wote wenye haki ambao wamejifunza kwa njia zote za unyofu kutoka kwao watalipwa. Sura ya 105 mstari wa 1. Na katika siku hizo, asema Bwana, wataitwa na kushuhudia wana wa dunia kuhusu hekima yao. Mstari wa 2, kwani mimi na mwanangu tutaungana nao hadi milele katika njia ya uadilifu katika maisha yao, na amani itakuwa kwenu. Furahini enyi wana wa adili katika kweli. Sura ya 106 mstari wa 1. Baada ya siku kadhaa, Methusela mwanangu akamwoza mwanawe Lameki mke, naye akapata mimba, naye akazaa mwana. Mstari wa 2, mwili wake ulikuwa mweupe kama theluji na nyekundu kama ua la waridi, na nywele za kichwa chake zilikuwa nyeupe kama sufu, na macho yake yalikuwa mazuri. Na alipofumbua macho yake yakaangaza nyumba yote kama jua, na nyumba yote ikawa na mwanga mwingi. Mstari wa 3.
Na alipochukuliwa kutoka mkononi mwa mkunga, alifungua kinywa chake na kuzungumza na Mola wa haki. Mstari wa 4. Lameki baba yake akamwogopa, akakimbia, akamwendea Methusela babaye. Mstari wa 5. Na akamwambia, mimi nimepata mtoto wa pekee asiyefanana na mwanadamu, lakini anafanana na watoto wa malaika wa mbinguni, na uumbaji wake ni tofauti na si kama wetu, na macho yake ni kama miguu, yaani miale ya jua, uso wake wenye utukufu. Mstari wa 6. Na inaonekana kwangu kwamba hakutoka kwangu, bali kutoka kwa malaika, na ninaogopa kwamba jambo la ajabu litatokea katika siku zake juu ya dunia. Mstari wa 7. Na sasa baba yangu, niko hapa nikikusii kuomba kwamba uende kwa Henoko baba yetu, ukasikia habari zake. Hakika yeye ana maskani yake pamoja na malaika. Mstari wa 8. Na Methusela aliposikia maneno ya mwanawe, akanijia katika miisho ya dunia, kwa maana alikuwa amesikia ya kwamba mimi niko. Akalia kwa sauti kubwa, nami nikasikia sauti yake na kumwendea, nami nikamwambia, tazama mimi hapa, mwanangu, kwa sababu umekuja kwangu. Mstari wa 9. Naye akajibu na kuniambia, nimekuja kwako kuhusu jambo kubwa na kuhusu maono yanayosumbua, ni kwamba nimekaribia. Mstari wa 10. Basi sasa baba yangu nisikilize, kwa kuwa mwanangu Lamek amezaliwa mwana ambaye kufanana kwake na wema wake si kwa wanadamu. Rangi yake ni nyeupe kuliko theluji, na nyekundu kuliko maua ya waridi, na nywele za kichwa chake ni nyeupe kuliko sufu nyeupe, na macho yake kama miguu, yani miale ya jua. Naye akafumbua macho yake, nayo yakaangaza nyumba yote. Mstari wa 11. Naye alipotolewa katika mikono ya mkunga, akafumbua kinywa chake, akamuhimidi Bwana wa mbingu. Mstari wa 12. Lameki baba yake akaogopa, akanikimbilia, hakuamini kwamba alitoka kwake, bali kufanana kwake na malaika wa mbinguni. Na tazama, nimekuja kwako ili nifundishe haki, yani ukweli. Mstari wa 13. Nami Henoko nikajibu na kumwambia, Bwana atafanya mambo mapya duniani, na haya ninajua na nimeyaona katika maono, na ninakutangazia kwamba katika vizazi vya baba yangu Yaredi wengine kutoka juu ya mbingu walijitenga na neno la Bwana. Mstari wa 14. Na tazama, walifanya dhambi na kuiacha sheria na kuambatana na wanawake na kufanya dhambi pamoja nao, wakaoa baadhi na kuzaa nao watoto. Mstari wa 15. Na uharibifu mkuu utakuwa juu ya dunia yote, na kutakuwa na maji ya gharika, na uharibifu mkuu utakuwa kwa mwaka mmoja. Huyu mwanamke atakayezaliwa kwako ataachwa duniani, na watoto wake watatu wataokolewa pamoja naye. Wakati watu wote walio duniani watakufa, yeye na watoto wake wataokolewa. Mstari wa 16. Huyu mwana atakayezaliwa kwako ataachwa duniani, na watoto wake watatu wataokolewa pamoja naye. Wakati watu wote walioko duniani watakufa, yeye na watoto wake wataokolewa. Mstari wa 17. Wakaleta majitu juu ya ardhi, si kwa kufuatana na roho, bali kwa jinsi ya mwili, na kutakuwa na adhabu kuu juu ya nchi, na dunia itaoshwa na uchafu wake wote. Mstari wa 18. Basi mjulishe mwanao Lameki kwamba Yeye aliyezaliwa ni mwanawe kweli, ukamwite jina lake Nuhu, maana atakuwa mabaki yako, na yeye na watoto wako wataokolewa kutokana na uharibifu utakaokuja juu ya dunia kwa sababu ya dhambi zote na udhalimu wote ambao utakamilika katika siku zake juu ya dunia. Mstari wa 19. Na baada ya hayo dhuluma itazidi ile iliyofanywa mara ya kwanza katika ardhi, kwa maana nazijua siri za watakatifu, kwa kuwa yeye Bwana alinionyesha na amenifundisha, nami nimesoma katika mbao za mbinguni. Sura ya 107 mstari wa kwanza. Na nikaona imeandikwa juu yao kwamba kizazi baada ya kizazi kitakosa mpaka kizazi cha haki kitakapotokea, na uasi utaangamizwa na dhambi itatoweka duniani, na mema yote yatakuja juu yake. Mstari wa pili. Basi sasa mwanangu, nenda ukamwambie Lamek mwanao kwamba huyu aliyezaliwa kweli ni wake, na kwamba huu si uongo. Mstari wa 3. Na wakati Methusela aliposikia maneno ya baba yake Henoko, kwani alimuonyesha kila kitu ambacho kilikuwa siri, alirudi baada ya kumwona akamwita jina mwana huyo Nuhu, kwani ataifurahisha dunia kwa ajili ya wote na uharibifu. Sura ya 108 mstari wa kwanza. Kitabu kingine ambacho Henoko aliandika kwa ajili ya wanawe Methusela, kwa wale wanaokuja baada yake na kushika sheria katika siku za mwisho. Wewe uliyeitunza na sasa ngojea siku zile hata waliotenda maovu watakapotimizwa na nguvu za wakosaji zitimie. Mstari wa 3. Ngojeni hata dhambi itakapotoweka, kwa maana majina yao yatafutwa katika vitabu vya watakatifu, na wazao wao wataangamizwa milele, na roho zao zitauawa, nao watalia na kuomboleza katika utupu, mahali tupu, na kuungua katika moto usio na mwisho. Mstari wa 4. Na huku nikaona kitu kama wingu lisiloonekana, kwa maana katika vilindi vyake sikuweza kulitazama. Na nikaona mwali wa moto ukiwaka kwa kung'aa, na huko kuzunguka vitu kama vile milima inavyong'aa, na vilitikisika kila mahali. Mstari wa 5. Nikamuuliza mmoja wa wale malaika watakatifu waliokuwa pamoja nami, nikamwambia, ni kitu gani hiki kinachong'aa? Kwa maana si mbingu, bali ni mwali wa moto uwakao, na sauti ya kelele na kilio na maombolezo na maumivu makali. Mstari wa 6. Kisha akaniambia, mahali hapa unapaona, hapa zimeletwa roho za wakosaji na za watukanaji na wale wanaotenda maovu, na kubadilisha kila kitu ambacho Mungu anasema kupitia vinywa vya manabii, na kubadilisha kila kitu ambacho Mungu anasema kupitia vinywa vya manabii kuhusu mambo yatakayotokea. Mstari wa 7. Maana baadhi ya hayo yameandikwa na kuandikwa juu ya mbinguni, ili malaika wasome na kujua yatakayowapata wenye dhambi na roho za wenyenyekevu walioiadhibu miili yao, na hao wapate thawabu yao wanaotukanwa na watu waovu. Mstari wa 8. Ambao walimpenda Mungu na hawakupenda dhahabu wala fedha wala mali yoyote ya dunia, bali walioitoa miili yao ya mateso. Mstari wa 9. Na ambao tangu walikuwepo hawakutamani sana duniani chakula, lakini walijiona ya kuwa ni pumzi ipitayo mbali na kuishi pasavyo. Na mara nyingi walijaribiwa na Mungu, na roho zao zilipatikana katika usafi wa kusifu jina lake. Mstari wa 10. Baraka zote walizozipata nimeziweka kwenye vitabu, naye amewaandikia ujira wao, kwa sababu wameonyeshwa kuwa ni wale walioipenda mbingu ya milele kuliko uhai wao, na huku wakikanyagwa na watu waovu na kusikia matusi na matukano kutoka kwao wakanisanifu. Mstari wa 11. Na sasa nitaziita roho za wema kutoka kwa kizazi cha nuru, na kuwabadilisha wale waliozaliwa gizani, ambao hawakupata thawabu katika miili yao. Mstari wa 12. Nami nitawatoa katika nuru ing'aao wale walipendao jina langu takatifu, nami nitamweka kila mtu katika kiti cha enzi cha heshima yake. Mstari wa 13. Nao watang'aa katika nyakati zisizo na hesabu, kwa maana haki ni hukumu ya Mungu, naye atawapa waaminifu katika makao ya njia za unyofu. Mstari wa 14. Na wataona jinsi wale waliozaliwa gizani watakavyotupwa gizani, na wenye haki watang'ara. Mstari wa 15. Na wakosefu watalia na kuwaona wanavyong'aa, nao watakwenda huko ambako siku na nyakati zimeandikwa kwa ajili yao. Mtazamaji wa Promover TV, na huu ndio mwisho wa kitabu cha Henoko. Mimi ni msimuliaji wako Eric Audax. Kupata ushuhuda kama huu na shuhuda nyingine nyingi, tembelea chaneli yetu ya YouTube inayofahamika kama Promover TV. Promover TV. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Promover TV. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe promover160@gmail.com.